Ni Kakwale TV.
Taasisi ya Sigula Wezesha Foundation iliona kuna haja ya kuwashika mkono vijana wa mkoa wa Rukwa. Baada ya kuona dhamira ya kuwashika vijana wa mkoa wa Rukwa, leo tuko hapa kuzindua kituo ambacho vijana watapatiwa mafunzo mbalimbali kujikwamua kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuna mafunzo mengi yanatolewa mkoa wa Rukwa, lakini mafunzo ya Sigula Wezesha Foundation yatakuwa ni mafunzo pekee kwa sababu yatakuwa ni mafunzo yanayojibu changamoto ya ajira kwa vijana. Malengo yetu yalikuwa kuwawezesha vijana 15 tu kwa kuanzia. Tuwawezeshe kwenye fani mbalimbali. Tunajua wapo ambao watataka kuwa mafundi wabunifu wa mavazi. Tuwape mafunzo na wakimaliza wakiwa vizuri, tuwape vyerehani kama nyenzo ya kwenda kufanya kazi yao. Mafunzo ya Sigula Wezesha Foundation hayataishia tu kwenye kutoa elimu. Yatatoa elimu, lakini pia yatatoa nyenzo za kwenda kufanyia kazi ili vijana wengi wanufaike vizuri.
Wanafunzi nimewaona wengi hapa na wengi wao nawafahamu, na nimefurahi sana kuwaona, nikiamini sasa watajifunza na hatimaye watapiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Na mimi naamini mkitoka hapa mtakuwa mafundi, lakini ushauri wangu kwenu ambao mtajifunza masuala ya cherehani, mkitoka hapa msiwe tofauti. Nyie kama mko 40, basi naamini kila mtu ana rafiki yake humu ndani. Wawe vikundi, wafungue kiwanda. Mkiwa watu watatu wanne, mkifungua viwanda, mkipata cherehani 3 4, hatimaye kiwanda chenu kitakuwa na mtapata tenda mbalimbali, hususan katika shule zetu za msingi, sekondari na vyuo ambavyo viko hapa ndani ya mkoa wa Rukwa. Sasa mimi kama mbunge wa jimbo, Mheshimiwa Silvia, nitakuunga mkono katika zoezi hili. Lakini la pili, mimi kama mbunge wa jimbo na hao waliokuja kuwasaidia wanatoka ndani ya jimbo langu, mimi nitachangia shilingi milioni 2 katika wanafunzi watakaotoka hapa. Nilikuwa nateta na wewe, lakini na mimi kila kikundi ambacho kitaanzishwa, naamini katika 40 watakuwa na vikundi 4, wagawane watu 10 10, wafungue viwanda vyao, na mimi nitakuchangia cherehani ya vikundi hivyo vingapi? 10, watu 10 10, vikundi 4, cherehani mbili mbili, kwa cherehani ngapi? Haya, na mimi nitamchangia Mheshimiwa Silvia cherehani 10, tukifika Dodoma nikumbushe nitamchangia. Lakini hizo zitakuwa kwa wale wanufaika wote watakaokuwa wamehitimu ndani ya mafunzo haya ambayo yameanza leo.
Fursa hii mimi nadhani inakwenda kuwasaidia vijana katika kuinua kiuchumi, kwa sababu wengi walitaka kuipata hii fursa lakini hawajaipata. Maana unaweza ukapata mafunzo na usipate vitendea kazi ikawa haijakusaidia, lakini pale unapomaliza mafunzo na ukapewa vitendea kazi, nadhani anakuwa amekuinua kiuchumi.
Mshukuru sana Mheshimiwa Sigula kwa kuileta hii taasisi ndani ya mkoa wa Rukwa. Cha kwanza kabisa amekuja kuondoa dhana ya vijana kukosa ajira. Vijana walikuwa ni wengi, lakini unakuta hawana fani mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Sigula amekuja kuiziba hilo pengo la vijana mkoa wa Rukwa kukosa nini? Kukosa ajira. Kwanza hiyo nampa big up sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.